Tunataka MSD ahakikishe ana dawa za miezi 4, isiyopungua miezi 4, na tunataka ziwe kwa asilimia angalau 90. Hiyo ndiyo maelekezo. Kwa hiyo hawa watu leo, sijui sasa hivi, sijui leo hawatalala. Na hili nataka kusema, Rais Samia Suluhu Hassan na serikali ametimiza wajibu wake. MSD wana fedha kwenye akaunti zao. Zamani walikuwa wanatafuta fedha za kununua dawa. Sasa hivi serikali kila mwezi inatoa kati ya bilioni 10 mpaka bilioni 15 kwa ajili ya kununua dawa. Lakini tulichosisitiza kama tulivyosema ni kuhakikisha dawa hizi zinapatikana kwa gharama nafuu na zenye ubora na ufanisi. Na jambo la tatu ambalo tumelisisitiza, tunataka kuona maboresho makubwa la eneo la huduma kwa wateja na shughuli za kanda kwa kufanya maboresho ya watumishi, lakini pia categorization ya wateja. Hapa MSD ana uwezo wa kujiendesha bila kupata hela nyingi kutoka serikali kuu. Kwa sababu kati ya hii ukiangalia hizi fedha, mkurugenzi, ni kutia hasira tu na management. Bilioni 514 zilizolipwa, nimeangalia hapa 128 zimekwenda kwenye hospitali za kitaifa. Zonal Referral Hospital bilioni 128. Tunazungumza hospitali ngapi? Tano. Tano. Alafu hospitali za kitaifa bilioni 104 na hospitali za rufaa za mikoa bilioni 79. Sasa hizi hela wamenunua kiasi gani? Haijafika hata bilioni ngapi CP?
Bilioni 9 haijafika.
Hata bilioni 10 haijafika. Kwa maana hili nimewaambia nataka gharama halisi. Msiniambie tu asilimia 5.5. Kwamba niambieni waziri, gharama halisi ya kusambaza ARV, ya kusambaza vyandarua nchi nzima, ya kusambaza dawa za malaria nchi nzima ni kiasi gani? Lakini ninachowaambia, unapopeleka vyandarua maana yake beba na zile dawa nyingine ambazo zimelipiwa. Sio lazima tu unabeba huo mzigo. Kwa hiyo hili deni Mariam lililohakikiwa ni bilioni 126.9. Na tunafurahi kwamba serikali ya awamu ya 6 imelipa bilioni 55.3 katika deni hili, limebaki bilioni hiyo 126. Na mikakati ambayo tumeiweka hapa ni deni hili kupungua. Huyu bwana sijui kama atalala. Aliniambia nimpe miezi 3, nimekataa. Afanye uhakiki wa madeni ya watu ambao wamesema wameleta dawa. Kwa sababu pia kuna uongo. Kuna watu wanasema wameleta dawa wakati hakuna nyaraka zozote, lakini mtu anasema anadai MSD. Kwa hilo linafanyika. Sio tu MSD, suala hili la upatikanaji wa dawa linahusisha pia vituo na hospitali zetu. Serikali kwa mfano mwaka huu imetupa bilioni 200 ya dawa, vifaa na vifaa tiba. Hivi vituo vimekuja vikachukua bidhaa, lakini hawarudishi. Kwa hiyo tunakwenda pia kuzibana hospitali na vituo vya afya. Kama umechukua mzigo wa dawa kwa fedha za ruzuku za serikali, natoa mfano wa halmashauri yangu ya jiji la Tanga, nimepewa dawa za thamani ya milioni 100. Hivi kwa nini baada ya mwisho wa mwaka usirudishe hata milioni 50 MSD ili kukuza mtaji wa MSD? Kwa hili swala pia halitaishia tu katika ngazi ya MSD, lakini tutaenda nalo pia mpaka katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma za afya vya ngazi zote, kuanzia zahanati, kuanzia kituo cha afya, hospitali hadi hospitali za kitaifa. Na mwisho nimewataka watumishi wa MSD kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi katika utekelezaji wa majukumu yao. Hilo ni muhimu sana.